Nani anajivuna sana?
Donald Trump ni mtu mwenye majivuno sana, ni mtu anayependa kujivuna, ni mtu mwenye kujivuna, lakini ni mtu mwenye uhuru wa kujieleza. Ana uhuru sana wa kujieleza, lakini pia anataka kuwa juu ya wengine ili kutengeneza jina lake. Yeye lengo lake kubwa ni jina, wala si kitu chochote. Lakini
Kimbe,
ndugu yangu, haya mazungumzo yetu hayana athari yoyote, naweza nikaendelea, hayawezi kuwa na athari kokote.
kuwa na amani, kuwa na amani.
Sawa, lakini kuna possibility ya huyo jamaa kuchanganyikiwa kama atashindwa.
Ah, Trump.
Hapo alipo hata yeye hayuko sawa kisaikolojia.
Ndugu yangu tena. Aliyechanganyikiwa sasa si huyu mwanamama, huyu nani huyu ambaye ameng'atuka ndo wanasema akili haziko sawa.
Hujanielewa. Jambo hili linamletea kimuhemuhe Donald Trump. Sio kama amechanganyikiwa, yani ana hofu.
Maana mpinzani wake Trump, mpinzani wake alikuwa ni Joe Biden. Alivyoondoka Joe Biden,
Bado hujanielewa. Nimeweka jina la mwanamama KH, nikaweka jina la D O. Matokeo ya KH nimepata ana possibility kubwa ya kushinda kwenye haya mambo yake, ambaye KH ni Harris Kamala, si umesema? Lakini matokeo ya mwanamke huyo, lakini matokeo ya huyu huko aliko anahisi kuchanganyikiwa, sio kama anakutania hili jambo.
mwanamke
Haya. Ana hofu na mashaka nalo huyu D.
Donald Trump.
Ndani yake, lakini kati uko pasia.
Anaitwa Donald Trump nani Kimbe, sio katikosea.
Ndio
Kwamba ana wasiwasi mkubwa,
ana wasiwasi mkubwa sana, na kipindi hiki ana wasiwasi mpaka anahisi kuchanganyikiwa. Sio kama amechanganyikiwa,
anahisi kuchanganyikiwa.
anahisi kuchanganyikiwa.
Lakini Kimbe,
Naam.
duru za Marekani zinasema kwamba kati ya Trump na aliyekuwa ambaye na rais wa Marekani wa sasa ambaye ndo alitakiwa awe anaingia naye kwenye kinyang'anyiro, Trump alikuwa anaongoza kwa kukubalika ndani ya taifa la Marekani na sera zake na mambo yake, lakini baada ya Biden sasa kuondoka katika kinyang'anyiro hicho, nafasi hiyo kumwachia Kamala Harris, mwanamke mweusi mwenye asili ya India ambaye amewahi kuishi Zambia na wazazi wake, makamu wa rais wa Marekani, nasema wazi kabisa kwamba anakubalika na chama chake kwa asilimia kubwa, lakini pia vile vile kwa wananchi bado Trump anaonekana yuko juu zaidi kuliko Harris Kamala.
Ndio. Ndio. Haya, hapo hapo.
Lakini ngoja. Lakini kuna kitu umekizungumza kwamba kama atabadilika
Ndio. Badilika.
na kuweza kupata labda watakaomsaidia wengine katika kinyang'anyiro hicho, huenda basi mwanamke huyu akashinda.
Ndio. Ndio.
Lakini Kimbe, ni kukumbuka jambo moja kwamba Marekani
Acha tuanze. Naomba litamke Donald Trump, alafu nitajie namba tatu zilizokuja kichwani mwako wewe. Usiniambie, wewe niambie tu, labda usizipange kwa mpangilio, usizifikirie. Litaje neno Donald kichwani mwako, Donald Trump, alafu nitajie namba tatu. Yaani chambua kati ya 1 mpaka 9, nichambulie namba tatu. Sema Donald Trump, alafu nichambulie namba tatu hapa, kwa usizifikirie kwamba itakuwa labda 7 au
ni 1 3 5
1 3 5, si ndio? Haya, Harris, wanamama Harris, nichambulie namba chache hapo, usizifikirie.
2 6 9.
2 6 9. Mchuano ni mkali aise. Hii vita kubwa.
Ni mkali.
Kwa sababu wote inakuja 9.
Wote inakuja, ngoja tuangalie. Sole, ulichagua 135 ambayo ni 9, lakini huyu ulichagua 269 ambayo ni 9 ongeza 8 17, lakini ongeza 8. Mwanangu, bado inaonekana Donald wako anaanguka. Yaani bado nikiangalia yale ya mwanzo nilijua labda nimekosea, nilichagua za kwangu mimi, lakini bado inaonekana tena. Hey.
Kwa hiyo watamchagua rais mwanamke kwa mara ya kwanza.
Lakini ndugu yangu, lakini ili ashinde apige sana, ili Donald Trump ashinde aroge sana,
Aroge
yaani asali sana, na ajitume sana, na aweke bidii sana, na kama ni Muislamu basi akasali, yani kama ni Muislamu akaswali sana, kama ni Mkristo akasali sana. Ila possibility ya kushinda ipo, ila kuna ugumu mkubwa sana.
kwa Trump. Lakini Kamala
Lakini amuombe sana Mwenyezi Mungu. Lakini Kamala abadilishe crew ya watu ambao yuko nao, na yaona mafanikio japo ni kwa 50%, lakini naiona kwa sababu inaonekana imekuja namba 5 mwanzoni, inazungumzia masuala ya kisiasa, ubunge au udiwani. Unaona vitu hivi jinsi visivyoongopa, yaani haya mambo hayaongopi hata kidogo.
Kwa hiyo
Inasema fanya mambo yako utafanikiwa. Lakini huyu Trump nilipiga mahesabu yangu ya mwanzo, jibu lilikuwa linakuja atashinda, lakini kwa asilimia nilikuwa naziona 30. Nimekwambia uchague wewe, bado inaonekana uzito upo kwa nani?
Trump ana hali ngumu.
Siwezi kutoa majibu. Mi bado naona Trump kuna hali ngumu. Kwa mfano, nataka nikuulize swali moja. Unaweza kwa mfano hili la kwamba je, utasafiri? Niulize hapa hapa, sema, jiulize kichwani, sema je, nitasafiri, alafu chagua namba, alafu nitakupa majibu hapa hapa kwamba safari hii utasafiri, lakini natakiwa iambatane na nini. Je, nitasafiri kwenda Mbeya wiki hili?
Namba ngapi sasa?
Nitakwambia labda wewe mwenyewe unazozijua kichwani mwako huko.
2 7 5.
2 7 5 2 7 5. Ya, utasafiri tena bila shida yoyote. Inaonekana utasafiri tena bila shida yoyote. Lakini pia kuna mawazo ya biashara kwenye hiyo safari yako, lakini kuna mawazo ya kazi pia, lakini kuna mawazo ya mabadiliko, namna unataka kufanya mabadiliko kwenye maisha yako, kuna mabadiliko unayahitaji.
Turudi kule kwanza, ngoja turudi kwanza kule kule.
Turudi huku huku, mimi kwangu mimi nazimwaga kete mezani, naona Trump anashinda, lakini kwa ugumu, lakini naona yule mwanamama anashinda kwa urahisi, kiurahisi.
Okay.
Lakini pia inaniambia mtu huyu ni mtu mwenye kujiamini na mwenye majivuno. Ni kweli Trump ana majivuno?
Trump anajiamini sana.
Lakini inaonekana ni 50% kushinda, 50% kushindwa, lakini ni mtu mwenye majivuno,
Lakini kwa Harris Kamala unaona kabisa
lakini ni mtu mwenye kutaka, uhuru wa kujieleza. Linajieleza sana.
yuko vizuri kwenye kuongea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaona kwa Harris Kamala yeye kama vile nafasi kubwa ipo kwake.
Mimi naona kama kwa Alice Kamala katika kiulimwengu, lakini hii ni kwa machache. Nikipata MB hawa watu nitakutizamia na nitawaangalia na nitajua kama yupi. Lakini ukiangalia mtu kama Donald Trump ni mchapakazi mzuri sana na ni mtu wa vitendo na sio maneno.
Hebu rudi kwenye majina yao sasa, tuangalie majina yao.
Tukimzungumzia Alice kama umesema Kamala ambaye ni K.
Kamala Harris.
Huyu K atashinda kwa bahati, sio kwamba basi ana akili, bahati tu. Yaani ninachozungumzia hapa ni upepo. Sizungumzii mimi akili na ushujaa na uweledi. Nachoikiona kwa Kamala ni upepo.
Hata hivyo ana bahati kwa sababu bahati ambayo ameipata.
Na hii bahati inatokana na hii jina lake hili K. Marhaba, mjambo wanangu.
Lakini Marekani haijawahi kuongozwa na mwanamke Kim.
Taifa la Marekani halijawahi kuongozwa na mwanamke. Lakini sasa naona huyu katika hawa watu wawili Mtu ambaye bahati inang'ara naona ni mwanamke.
Haijawahi.
Sijui kwa sababu haya mambo na wao wana uchawi wao huko ambao wanautumia, kwa sababu ni system kubwa, lakini dunia inazungumza hivyo na ulimwengu unazungumza hivyo. Lakini ningejua zaidi ningefahamu tarehe zao za kuzaliwa, lakini
Sio kwamba katika historia Kimbe, kama nilivyokuambia, ni kwamba
ningefahamu tarehe zao. Ningefahamu tarehe ingeniambia moja kwa moja.
ngoja. Umesema Harris Kamala ni mtu mwenye bahati bahati, jambo la msingi sana.
Naziona bahati bahati, sio kama ni mtu mwenye
Kwa sababu ukiangalia mwanzoni kabisa, sababu ya umri wa Biden, baada ya Biden kuchaguliwa kuwa rais wa Marekani,
kabla samahani nitasahau.
yeah.
Umesema kabla pia huyo K huyo hizo nyadhifa zake anazipata kupitia washikaji, sio kwamba ni yeye. Mafanikio yake yanakuja kupitia washikaji na marafiki na muungano.
Kamala
Mafanikio yake yanakuja kupitia washikaji au marafiki au watu wa karibu ndio wanaombusti. Lakini aungane, kuna watu inatakiwa aungane nao humo kwenye chama chake, hawataki aungane nao hao watu. Sasa nakwambia wewe tena da. Nataka nikuulize swali, hicho chama chao ni cha muungano au sio cha muungano?
Hapana, ni chama kinaitwa Democrats.
Chama kinaitwa Democrats. Na hiki chama
Mwanzoni chama kilikuwa ni kimoja, kilikuwa kinaitwa Republican Democrat. Baadaye wakagawa, kukawa na vyama viwili, kukawa na chama cha Republican na Democrat. Democrat sio chama cha muungano, chama kimoja, na Republican ni chama kimoja. Vyama vya muungano vingi viko Afrika Kusini kule, ukienda no, Ufaransa, Ujerumani kuna muungano sana.
Okay.
Lakini labda baada ya Trump ya Biden kushinda urais awamu ya kwanza,
Lakini huyo Donald Trump unaonekana ni mfanyabiashara mkubwa sana.
ni bilionea.
Mimi sijui, sijawahi kufuatilia historia yake, ila naangalia katika haya mambo.
Trump ni moja.
Lakini ni jeuri kweli kweli.
Je, ujeuri wake unamsaidia kwenye urais?
Na ana msimamo thabiti na anasema kile anachokiona kinamfaa.
Ndio.
Azungumzi zungu. Mimi siwajui, najua tu Trump Marekani, sijawafuatilia, sijui wakoje, siasa sijui. Lakini ni mfanyabiashara na ni mtu anayependa usawa na ni mtu mwenye kuamrisha amrisha wenzie. Lakini akichukua
Lakini Kimbe, usisahau kwamba Trump amewahi kuwa rais wa Marekani, usisahau hilo.
kumbe
Ameongoza muhula mmoja. Pia alikuwa pia hivyo kama unavyosema, wengi walisema ashindi, hawezi kushinda, lakini alishinda.
ila ana nguvu nikiangalia huku, kwa sababu ushindi upo, ila inatakiwa ajitume sana.
Na pia nikikukumbusha Kimbe, Trump hajawahi kushinda kwa kubebwa kama Harris Kamala. Harris Kamala amebebwa akawa makamu wa rais. Baada ya kuwa makamu wa rais, kwa sababu ya uzee wa Biden, yaani
Yaani huyo maisha yake ni kubebwa kwa sababu ya hiyo K yake hiyo. Yaani yeye ni kubebwa tu, kusaidiwa tu.
Harris Kamala huyo kwa natakiwa asaidiwe ili ashinde.
Yeye anategemea sana msaada na ashirikiane na akijitoa akiepusha ushirikiano kuisha habari yake.
Kwa yake hawezi kushinda.
Ashirikiane na wenzake humo ndani ya chama vizuri, asitenge watu fulani. Lakini kiuhalisia ni mtu mwenye akili kichwani. Ina maana.
Kwenye.